Siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua tabasamu, suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Siti, siti, siti.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
My baby. Na hapa tulipo
ndio siku yetu muhimu ya harusi.
ipo Sweetie, sweetie baby, Sweetie, my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Na hapa tulipo ipo sweetie
ndio siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja.
Wakati wa kumsifu Mungu ukifika, ninatamani kila mmoja apaze sauti yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufunuo wa Yohana 22:12 unasema, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami mkononi mwangu kumlipa kila mtu kama kazi yake. Kama kazi yake. Kazi yako ni kuchavanga. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi yako ni nini? Kumsifu Mungu, maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa jua uko kazini.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukimsifu Mungu kwa bidii, malipo yapo. Haleluya.
Amen.
Hebu piga makofi basi. Nimesimama mbele yenu ni mchungaji mwenyeji kwa jina naitwa Damas Ernest. Nimeokoka, nampenda Yesu.
Amen.
Ninamtumikia Mungu katika kanisa hili hapa. Linaitwa Covenant of the Lord. Colpek. Covenant of the Lord. Call. Ukitoka hapo utaona kibao hapa. Kwa wale ambao hawajasoma kama mimi, maana mmenoti tu. Nimeambiwa ni agano la Bwana kwa Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niko hapa pia na mama mke wangu. Nina mke na watoto watano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtoto wangu wa kwanza ni wa kike, wa pili ni wa kiume. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ameniletea heshima, ndio maana mko hapa. Haleluya. Tumpigie makofi basi. Oh, haleluya. Inapendeza sana. Ninawashukuru sana. Mmetuheshimisha. Haleluya. Naomba kwanza mama aje ili mumtambue wakati naendelea. Hapo nimeshaondoka. Yapendeza injili yo, yapendeza injili yo,
yapendeza.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Yote hayo ni kwa ajili ya furaha. Tumshangilie Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi ni mama mchungaji wa kanisa hili hapa, kwa majina naitwa Jacqueline Mjema, ni mama wa bwana harusi anayefunga ndoa siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni jambo la baraka na ni jambo la kumshukuru Mungu. Kijana anapojua ya kwamba nina wajibu wa kumwacha baba na mama na mimi nikasimame pamoja na mke wangu, ni jambo la kumshukuru Mungu sana na ni jambo la kumshangilia Mungu sana. Na naomba kwamba kila mmoja aliyoko mahali hapa, wakati mnapofikia muda wa kusifu, Usifu kana kwamba hautasifu tena. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba shetani anatuibia kwa hila, lakini tusikose kuitambua hila yake. Haleluya. Tuitambue hila ya shetani, tumkanyage, tumkanyage, tumtose kilindini, na wengine ambao siku kama hii basi kwa kupitia siku ya leo wakitoka hapa na wao wakatamani kuikuta siku kama hii. Mungu wa mbinguni awabariki.
Haleluya.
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 Amen.
Imebidi nimwangalie usoni asije akaanza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tusimame wote wa hapa. Tusimame tupungiane mikono. Wale wa kwangu hapa tunaoabudu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Simama, punga mkono. Hatutaweza kuwapa maiki wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wengine hawapo, wapo kwenye ulinzi huko.
Asanteni.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Rekebisha maiki, imekuwa na sauti nene. Yaani ile sauti ya mwisho. Kwa Kimparetu tiate haigonda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Yes, hallelujah.
Ingefanya mchezo mimi napiga hivyo hivyo. Haleluya. Mimi watu wananiita Emmanuel Hosea Tendwa, mchungaji wa Calvary Assemblies of God, pale polisi nyuma. Usiogope, polisi hawana shida. Wao waambie tu naenda kwa mchungaji hapo, watakuleta. Haleluya. Amen.
Mchungaji hujamaliza mambo, hujamaliza yuko leo.
Njoo sasa hapa nilipo na wewe unakuwepo. Haleluya. Haya, semeni sasa, twapendeza hatupendezi? Msione wivu, semeni sawa sawa. Twapendeza hatupendezi? Haya, huyu ni mke wangu anaitwa Happiness Emmanuel. Hebu awasalimu kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mmependeza. Nawapenda. Kwa majina naitwa Happiness Emmanuel Tendwa, ni mama mchungaji. Karibuni katika shughuli.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kwa majina mimi naitwa Elinema M Mbwambo, nashiriki kutumikia Mungu sehemu inaitwa Maore Juu, njia ile ya kwenda Malaria. Malaria Street. Ukija kule ukiuliza hutakosa kuliona jengo la kanisa. Amina jamani. Lakini siko peke yangu hapa, yuko mke wangu, naomba asogee mbele kwa kukomboa muda.
Wapi vigelegele?
Sana. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda.
Amen.
Mimi naitwa Elinema.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivyo kwa sababu majina yetu yanaendeana jamani. Yeye anaitwa Elinema, mimi naitwa Elizabeth. Mungu awabariki sana. Tuko Maure Juu, kanisa la Sayuni. Karibuni sana.
Amen.
Tunawapenda jamani.
Amen.
Haya. Tunaoabudu nao naomba wasimame.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa jina langu naitwa Mchungaji Nerei Mshana, nimetoka kule Mvango, kanisa la Calvary Prayer. Niko pamoja na mchungaji hapa, atajitambulisha mwenyewe. Mungu awabariki.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninayo furaha sana kwa kuwepo mahali hapa katika kanisa hili. Namshukuru Mungu sana kwa kupewa heshima hii na mwaliko kuwa pamoja nanyi. Kwa jina langu mimi naitwa Mchungaji Tumaini Ahadieli Mjema. Tuko pale Kigare, kanisa la Calvary Prayer Church. Haleluya. Kwa hiyo karibuni sana. Pia nimeambatana na wachache na wengine nadhani ya kwamba wako njiani wanakuja, lakini kwa hao walioko hapa naomba wasimame.
Haleluya kanisa.
Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninawapenda. Ninaona sura za furaha. Haleluya. Kwa kweli moyo wangu unafurahi sana. Hebu tupungiane mikono hewani namna hii. Haleluya, inampendeza Mungu. Basi na mimi kwa majina naitwa Jonathan Elfuraha Kilango. Nimekuja kwa ajili ya shughuli maalumu kwa ajili ya kijana wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana harusi ni mwanangu. Mimi ni babake mkubwa. Haleluya. Kwa hiyo nina furaha kuona watu wa Mungu mko mahali hapa kwa ajili ya tukio hili zuri. Ila sikuja peke yangu, niko na mke wangu mzuri, lakini hakuweza kufika hapa, yuko kule nyumbani anaandaa mambo mazuri kwa ajili ya matumbo. Haleluya. Ili tukafurahi pamoja. Haleluya. Basi na mimi ni mwinjilisti kutoka kule Dar es Salaam. Nilishatumika sana mahali hapa, mikutano mingi, sehemu nyingi mahali hapa pamoja na kule juu vilimani. Na imempendeza Mungu tena kuja mahali hapa. Najua ni wangapi ambao wananifahamu, ambao tumeshakutana kwenye mikutano, kwenye harusi wa mahali hapa Upareni. Jamani, nawapenda. Mungu awabariki sana. Karibu tujisikie vizuri hata kwenye shughuli ambayo iko mbele yetu. Haleluya. Mchungaji wetu naye kama MCMC vile. Sinaona hapa ananikumbusha, ananiambia brother, hata mimi bado hujanitambulisha. Ni kweli mchungaji Damas ni mdogo wangu, mimi ni kakake. Kwa hiyo amekuwa bega kwa bega na mimi katika shughuli zote za kijamii. Mungu awabariki sana.
Haleluya! Mungu awabariki sana. Mimi naitwa Mama Mchungaji Lucas Mjema, kanisa la Calvary Prayer kule Public. Nawapenda, karibuni sana.
Kihoko kutoka kule Mpirani, kanisa la Ebeneza. Nimeambatana na wanakwaya wa kwaya ya wamama pamoja na washirika wengine wachache. Niombe wasimame mahali walipo. Amena.
Wakati wa kicheko ni sasa, ndugu yangu, utukufu wa Bwana unashuka. Hebu ngoja.
Wakati wa kicheko ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi na furahi. Utukufu wa Bwana utashuka, utukufu, utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka. Asifiwe Bwana Yesu milele. Amen. Pongeze Bwana Yesu kwa makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Watumishi wa Mungu ambao wamejumuika siku ya leo, ni furaha kuonana na wachungaji wengi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine si wageni kwenye macho, wengine tunafahamiana. Askofu wangu pale si mchungaji Bishop, naomba usimame tu. Pige Bwana Yesu makofi. Amen, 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 amen. Mimi naitwa Stefano Saidi, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mchungaji, niko pale Makanya, kanisa la Calvary. Amen. Haleluya. Na niko hapa kwa kazi moja tu. Hebu sema kazi moja tu, ya kuunganisha hawa vijana. Sema amina. Lakini naomba kama kuna wale vijana wanaosafisha njia, wana wimbo wao waweke huku, ili sasa tutaenda baada ya hapo nitaenda kuwaita ili tumuingize bwana harusi, alafu afate na bibi harusi. Kama kuna wimbo wote ambao wameuandaa ama chochote, basi kiwe tayari wakati naendelea kujitambulisha zaidi na zaidi. Amina. Nimeokoka na mpenda Yesu, nimeoa, mke wangu ni mmoja tu. Amen. Anawasalimia sana. Amina. Nami Mwenyezi Mungu amenijalia kupata watoto kama watano hivi. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia kuna mambo kadhaa ambayo tutasaidiana na watumishi wa Mungu kuomba. Nimeshuhudiwa kuombea vijana ambao hawajaoa na wale ambao hawajaolewa, ili kama wanatamani hiyo kitu 2026 iwe ya kwao. Sema amina. Lakini pia nimewiwa kuombea wale ambao wanatamani Waingereza wanasema ku renew, yani kuifanya ndoa yako iwe mpya. Sawa eh? Haleluya. Sijasema ina shida. Unajua kuna kitu hapa wazee wetu wametufundisha. Mchungaji alivyopita hapa akafutwa na nini? Amen. Amen. Alisema leo, lakini ile leo mimi nikaitafsiri kwamba leo ili tuone, lakini ni kitu ambacho wanaendelea nacho. Mpigie Bwana Yesu makofi. Sema amen. Haleluya. Maana kuna watu wengine hapa wamesahau hata lile jina la kwanza wakati anamchumbia mke wake alishalisahau. Mambo yamekuwa ni mengi, dunia inaenda kasi. Kwa hiyo tutaomba pia kwa ajili yao, lakini tutakapoomba kwa ajili yao, chuma kinanoa chuma. Hata mimi nina ndoa, sema amina. Lakini nimeambatana na kijana wangu hapa, anaitwa, atajitambulisha, tampa mic aweze kujitambulisha. Karibu jamani, mpigie Bwana Yesu makofi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, haleluya.
Yes. Amen.
Kwa majina yangu ninaitwa Moses Juma, nimeokoka na mpenda Yesu. Nitazidi kumpenda mpaka siku atakaponichukua. Lakini pia nina mke, nimeoa kwa ndoa takatifu na tuna watoto wawili, na ninatokea kanisa la Kalvari pale Makanya, na huyu ndiye baba yangu wa kiroho, nimeambatana naye.
Amen. Amen.
Nafurahi sana kufika hapa, lakini niseme tu kwamba kwa vijana ambao bado hawaja haleluya, Haleluya.
Amen.
Yaani niseme tu kwamba kama mnavyoona leo vijana wenzetu wanafunga ndoa, basi iwe kielelezo na kwa wale wengine. Haleluya. Ashukuriwe Mungu kwa sababu ameachilia neno kwa mtumishi wake. Kwa hiyo vile watakavyoomba, tembee na ule upako uweze kuleta matokeo mazuri kama ya leo hivi.
Amen, amen, amen.
Mbarikiwe sana.
Barikiwe sana, barikiwe sana. Haleluya, haleluya. Jamani, sasa tukaribishe wale vijana wanaosafisha njia kwa ajili ya kumleta Bwana. Jamani, wapigeni makofi, wamependeza sana.
Kishindo cha Wakomba kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha Wakomba kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha Wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha Wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu.
Kitugusa chapigwa na Mungu, chini juu katuleta Mungu, sio mchezo kupendwa na huyu Mungu. Mungu ni mmoja hii dunia, nampenda, namwamini, namzungumzia Mungu mmoja yule wa upendo, pamoja twasifu jina lake. Ndiye Yesu mwenye jina kuu, heshima, mamlaka vi mabegani mwake, waweza na nguvu, tawala wa vyote, ndio maana tumsifu Yesu, ndio maana tumsifu.
Sisi ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa chapigwa na Mungu, na tulipo katuweka Mungu, ni mboni ya jicho lake huyu Mungu. Sisi ndio wale twapendwa na Mungu, kitugusa chapigwa na Mungu, chini juu katuleta Mungu.
Kama wewe, kuna Mungu kama wewe, kuna Mungu kama wewe, kuna Mungu kama wewe, kuna Mungu kama wewe.
Sisi ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa chapigwa na Mungu,
Tuweka Mungu ni mboni ya jicho lake huyu Mungu. Sisi ndio wale twapendwa na Mungu, kitugusa chapigwa na Mungu, chini juu katuleta Mungu, sio mchezo kupendwa na huyu Mungu.
Jamani,
Leo siku yetu ipo muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Switi, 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 haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wa ndani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wa ndani wangu, rafiki yangu.
jamani, sema sasa anaenda kumchukua mtarajiwa wake. DJ tupe kitu wakati anageuka bwana harusi kwenda kumchukua mtarajiwa wake.
Siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote, kwetu ni kitu, kwetu ni nyinyi ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi Mungu ya harusi haikuwa rahisi ya harusi haikuwa rahisi tufike
Ndani wangu.
Na wazazi wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey, tumewabariki na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tulee watoto wazuri.
Asante, asante, asante DJ.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Asante, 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 asante. Sasa naomba bwana harusi kwanza umfunue huyo dada, umwangalie. Naomba maiki nyingine iende pale, umwangalie, chungulie, ndiye mwenyewe, ndio yeye.
Ndio yeye.
Ah, basi mfunike hivyo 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 hivyo, tulia. Jamani, amesema ndiye mwenyewe, sawa eh? Sasa nini kinachotuzuia tusiendelee? Sasa nataka ndugu mmoja mzazi. Amen. Bwana asifiwe.
Amina.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi jina langu naitwa Shela Festo, natokea Kibaha.
Ndiyo. Aha, niambie. Unakubali kumuoza binti yako?
Ndiyo.
Umekubali? Kabisa kabisa.
Ndiyo.
Amen, amen. Ubarikiwe sana, ubarikiwe. Hongera sana. Mungu akubariki sana. Jamani, ametoa kibali. Amen, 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 amen. Ugeuke muje sasa kwa wimbo hapa, na niombe viti vyao viweze kuwekwa tayari.
Suti na Shela. Wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi tufike, tufike leo hii.
Kwa waende
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wa ndani wangu, rafiki yangu, sasa wewe ni mimi.
Na tuletee watoto wazuri, haikuwa rahisi tufike leo hii. Na hapa tulipo ndio siku yetu.
wetu na Mungu wetu mkuu, tumekusanyika hapa kwa ajili ya tukio hili. Tunaomba tunapoenda kulisema neno lako likapate kutujenga na kutusaidia, maana umesema neno lako halitakurudia bure. Ni kwa neema ya Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru. Amen. Sema amen. Sema amina. Kuna mtu hapa hajaokoka na anajisahaulisha kwamba Yesu anarudi. Sasa kwenye vitu kama hivi hatuachi kukumbushana juu ya wokovu. Sema amen. Hatuachi kukumbushana juu ya wokovu. Wokovu ni raha. Wokovu ni raha. Narudia tena, wokovu ni raha. Kama kuna raha ambayo nilikosa miaka mingi ni kabla ya kuokoka, lakini baada ya kuokoka niliona raha ya wokovu. Sema amina. Na watu wa huku milimani huku wanakuwa na wokovu mzuri sana, wana ule upentekosti ule ambao ni original. Mpigie Bwana Yesu makofi. Wakiimba wanaimba kweli, wakiabudu wanaabudu kweli, wakiomba wanaomba kweli. Sema amina. Lakini mtu wa tatu nitakayemwombea ni yule ambaye hajaokoka ili aokoke. Yesu anarudi. Yesu anarudi na atawachukua wale waliookoka tu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ni ya 2, mstari ule ni wa Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 18. Biblia inasema Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Haleluya. Mungu anasema si vyema huyu mtu awe peke yake. Kwa tafsiri nyingine, sio vizuri mtu kuwa peke yake. Pindi umri unapofika wa kuoa na kuolewa, si vyema uwe peke yako. Amen. Anasema nitampatia msaidizi wa kufanana naye. Sasa juu ya kufanana sitataka nizungumze sana, lakini kuna picha moja ambayo nimeiona kwa hawa ndugu ambao tunaofungisha ndoa, wamefanana. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Wamefanana, leo wamefanana. Na Mungu atawapa watoto wazuri kama malaika. Mchapie Bwana Yesu makofi mengi. Anasema si vyema mtu awe peke yake. Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa katika bustani ya Eden. Alipomuumba Adam akaona kwamba huyu mtu kila kitu nilichokifanya sawa, amevipa majina, amewapa simba majina, amewapa tembo majina, lakini hakuna mtu wa kufanana naye. Akamtengenezea kutoka katika ubavu wake mwanamke, mtu ambaye atakuwa msaidizi. Amen. Msaidizi wa Adam. Akampa usingizi Adam, akamtengeneza mwanamke. Adam alipoamka akasema huyu ni mifupa katika mifupa yangu. Kwa hiyo akamuita mwanamke.
Haleluya. Baada ya hapo maisha yakaendelea. Mungu anapokupa mke anakupa msaidizi. Kwa tafsiri nyingine tunaweza nikasema kwamba kama Yesu Kristo alivyotupenda akasema sitawaacha yatima, nitakuja kwenu, nitawapa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye atakaa kwenu. Yeye atawakumbusha na kuwafundisha yote niliyowaamuru. Nafasi ya mwanamke katika ndoa ni usaidizi. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Katika usaidizi huo kuna mambo mengi ambayo mwanamke anaweza akamsaidia mwanaume. Amen. Tunajua kabisa katika ndoa wawajibikaji wakubwa sana ni wanaume, lakini pia kuna wanawake ambao wanawajibika. Sawa sawa. Wapo ambao wanafanyaje? Wanawajibika katika ndoa, wanawake kama wasaidizi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapokuwa na mke wako usimdharau, usimfiche vitu, kwa sababu yeye ni msaidizi wako. Haleluya. Tangu mmeoana ama tangu uko naye ama tangu unamchumbia, ulishajua tabia yake kwamba huyu mtu ana tabia fulani, anapenda hichi, ndio maana uko naye. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa uishi naye kwa kumjua, wala usionyeshe kumtenga, wala usionyeshe kumdharau, wala usimtwike majukumu ambayo sio ya kwake. Usimtoroke. Unakula gengeni, watoto umewacha nyumbani, hawajui watakula nini, wewe unakula huko. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lazima uonyeshe kumjali, kwa sababu umemchagua mwenyewe, hukulazimishwa na mtu kumuoa. Kwa hiyo lazima uonyeshe kumjali kama msaidizi wako. Haleluya. Usiondoke. Kuna wanaume wengi sasa hivi wanatoroka, wanazitelekeza familia zao. Wanasema naenda kutafuta, lakini wanapoenda kutafuta wanakaa miezi na miezi, mama anahangaika mwenyewe kupambana na watoto. Sasa siku ukija kupimwa kwenye DNA vitoto vyako ukaambiwa kwenye watoto 6 mtoto wako ni mmoja, utasemaje? Utamlaumu nani? Utamlaumu, huna mtu wa kumlaumu kwa sababu umeyakoroga mwenyewe. Mjali, mlinde, mpende mke wako, mtunze, maana ni msaidizi wako. Geukie mwenzako mwambie tuko pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nitampatia msaidizi wa kufanana naye. Ni kitu cha msingi sana. Wewe ambaye hujaoa, wewe ambaye hujaolewa, chunga sana hapo, usije ukakurupuka katika hilo eneo. Moja ya ajali mbaya ambazo hazijawahi kutokea duniani ni kukosea kuoa au kukosea kuolewa, na hususan katika ndoa zetu za Kikristo ambao tunasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Maanake utakapotaka kuachana naye tayari umeshamwasi Mungu na imani umeshaikataa. Sisi wa Pentekoste hatuna talaka, hatuna kuachana, tabanana mpaka kuna kucha. Haleluya. Hakuna shindwe, hakuna hiyo. Sema amina. Unakuja siku mbili tatu unamwambia mzee pale, nimemchoka huyu binti, ushindwe, hakuna.
Umeyataka mwenyewe sasa waiona ngondo wafunga ngondo igwa ngondo igwa hiyo. Wewe pambana na hali yako, usije ukakosea kuoa au kuolewa, na usije ukalazimishwa kuoa au kuolewa. Chagua wewe mwenyewe. Yakikukuta usilie kwa sababu ya mchungaji, usilie kwa sababu ya mzee wa kanisa, lia mwenyewe. Ndio maana Adam anasema huyu ni mifupa katika mifupa yangu. Maanake alimthibitisha kwamba huyu ndiye. Halo? Na unapooa ama unapoolewa, usiolewe ama usioe kwa mihemko ya tamaa. Naona tu ni kabinti kazuri kanajipodoa, ukapenda ile lipstick yake, haukuangalia ndani tabia yake, kikakulamba. Haleluya. Na vingine vikija kanisani vinakuja, unaviona, Bwana asifiwe, vinafaa kuchoma kabisa. Wewe unasema mke ni huyo. Subutu. Weka ndani, weka chuma ndani. Sasa hapo ndio utajua ujui. Hivi huyu ndiye yule alikuwa anasalimiaga anainama, ndio huyu? Ambia ndio huyu mwenyewe. Uliona rangi ya nje, sasa kimekulamba. Muombe Mungu sana katika eneo hilo, muombe Mungu, shirikisha watu waombe kwa ajili yako, waseme huyu ndiye. Pigie Bwana Yesu makofi. Watu tutauliza hapo, umempenda mwenyewe? Ndio. Kama kuna atagoma kusema, mchungaji, mimi kwa haya mahubiri uliohubiri naomba nikairishe. Sasa sijui utatuambiaje maskini, maana sijui, yani sijui itakuwaje. Bwana Yesu apewe sifa. Kufungisha ndoa mahali nikahubiri tofauti. Hakuta mmoja wa marusi analia. Sasa wewe unalia nini? Mchungaji, haya mahubiri yamenichoma. Sasa tunafanyaje? Nikamwambia imekula kwako. Kuna pilau kule imeshapikwa, kuna nani sasa imekula kwako. Twende kazini tukafunge ndoa. Nikamfariji nikamwambia, Bwana, unajua hata Sauli, Mungu Samueli, Mungu Waisraeli walimlilia Mungu akasema tupatie mfalme, si ndio? Mungu akakasirika akasema hawa watu hawajanikataa mimi. Lakini Mungu huyo huyo ndiye akamwambia Samueli, haya wape mfalme, ukamtie mafuta. Kaenda akamiminia mafuta Sauli mfalme wa kwanza wa Israeli. Mungu, alafu Samueli anamimina anasema Bwana Mungu asema hivi, anakumiminia mafuta uwe nani? Mfalme. Lakini pale kwanza Mungu alikuwa anasema hawakunikataa, hawakukataa, wamenikataa mimi. Akamwambia kwa hiyo baba, tutaomba tu kama Samueli alivyofanya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Wanawake ambao mko kwenye ndoa na ambao mnatarajia kuingia kwenye ndoa, heshimuni ndoa zenu, waheshimuni waume zenu, watiini waume zenu. Haleluya. Usimdharau mume wako hata siku moja, hata kama umemzidi kipato, hata kama umemzidi chochote, yeye ni mume wako tu na ndiye ambaye Mungu amekupa, wala usionyeshe kumdharau. Wanaume hatupendi kudharauliwa. Ndio maana mchungaji mmoja aliposema hapa, hata kama mimi ni mfupi lakini mimi ni mwanaume. Chuma hicho. Sema chuma hicho. Hata kama nakuangalizia hapa juu, mimi ni mwanaume. Na kama ujui, ingekuwa tujaokoka siku kileta za kuleta utashangaa nimeruka kichwa, nimekutandika kichwa, utajua kwamba utafikiria kwamba nimefika fikaje huko juu kwako. Ujue kwamba mimi ni mwanaume. Sema amina. Lakini waliookoka wapiganaki.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi na vigelegele, haleluya. Ndoa za watu waliokoka waliomuomba Mungu zina amani, zina furaha, zinaendelea mbele. Hawanaga michepuko, hawana nyumba ndogo, hawana sijui kibenseni, sijui kinini. Wao wamesimama na mke mmoja, wamesimama na mume mmoja katika raha na katika shida, katika kupata na katika kukosa. Bado wana ndoa, hawatamani wanaume wengine, hawatamani wanawake wengine, bado wanasema yule ni mume wangu, bado wanasema yule ni mke wangu, ninampenda. Na wala huyu mtu hata kama ni maskini, ukija kusema habari za mume wake lazima atakuwakia, ukija kusema habari za mke wake lazima atakuwakia, maana wamekuwa ni mwili mmoja. Usikubali mke wako aseme vibaya, usikubali mume wako aseme vibaya, mtetee, mpiganie, maana huyo ndiye Mungu amekupa. Lakini leo utakuta mtu anamsema mume wake mbele za mashoga wake, anamsema mke wake mbele ya rafiki zake. Mungu hataki, unajidhalilisha we mwenyewe. Acha kufanya hivyo. Msitiri mkeo, msitiri mume wako. Wewe usipomsitiri atakutana na wanaojua kumsitiri, itakula kwako. Mwambie mwenzako imeisha hiyo. Twende tukafungisha ndoa. Kitabu cha hukumu kikafungwa, kikachukuliwa kitabu kingine. Kuna vitabu viwili sasa. DJ, naomba uniandalie kawimbo hapo wakati maharusi wangu wanazunguka wanakuja hapa mbele. Tumalize hii kesi. DJ, maharusi wangu mtasimama wote na nani mtakuja hapa mbele, tuendelee na zoezi jingine sasa.
Barikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayo yo yo, mwali wewe, lo lo, sweetie wewe. Ayo yo yo, mwali wewe, lo lo, sweetie wewe, wewe mzuri, mwali wewe, lo lo, sweetie wewe, nakupenda mwali wewe, lo lo, sweetie wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama kipaji, nianze mwanzo mpya wa aswiti wewe, wewe mzuri ndo wewe. Ah, oh.
Wapi makofi na vigelegele?
Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu.
Wapenzi, tumekutana hapa leo mbele ya Mwenyezi Mungu na mkutano huu ili tuwaunganishe mwanamke huyu na mwanamume huyu katika ndoa takatifu ambayo imesifiwa na Mtume Paulo kwamba iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo haifai mtu yeyote kuingia katika hali hiyo kwa haraka kama kwa kutokufikiri, bali kwa utaratibu na katika kumcha Mungu. Watu hao wawili wataka sasa kuingia katika hali hiyo takatifu, na mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu ya msingi ya watu hawa wasiunganishwe kwa halali, aseme sasa au anyamaze siku zote. Kama kuna mtu yeyote ambaye anasema ana kipingamizi chochote cha halali ambacho kinasema hawa watu wasiunganishwe, aseme, na kama hayupo anyamaze hivyo hivyo mpaka ahera. Pigie Bwana Yesu makofi. Hakuna, hakuna. Kama mtakavyojibu siku ya hukumu ya kutisha, ambapo siri zote za mioyo ya watu wote zitakapofunuliwa, na wataka ninyi muungame sasa. Mmoja wenu akijua kizuio cha kuwazuia msiunganishwe kwa halali katika hali takatifu ya ndoa, Kwa kuwa jueni sasa kwamba watu waunganishwao kwa njia isiyoamriwa na neno la Mungu hawaunganishwi, na kisha ndoa yao si halali. Naomba mic hapo. Ndugu Ernest, wapenda kuwa na mwanamke huyu awe mke wako wa kumwoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utampenda na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili? Kama jibu ndiyo, sema nitafanya hivyo.
Nitafanya hivyo.
Makofi na vigelegele. Rahabu, wapenda kuwa naye mwanaume huyu awe mume wako wa kukuoa, ili mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote za mtakazoishi nyote wawili? Kama ndiyo, sema ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Makofi na vigelegele. Naomba sasa mgeukiane. Naomba sasa umfunue hiyo nani kabisa. Mfunue hiyo shela yake juu, mfunue. Makofi na vigelegele. Naomba sasa utamshika mkeo mtarajiwa kwenye mkono wake ule ambao mkono wako wa kuume, mshike. Mshike, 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 shikaneni. Ehe. Mwekee maiki mwanaume. Sema, mimi Ernest
Mimi Ernest
nakupokea we Rahabu uwe mke wangu halali, kuwa na wewe siku zote kutoka leo, katika hali njema na katika hali mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa ama uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
nakupokea we Rahabu uwe mke wangu halali, kuwa na wewe siku zote kutoka leo, katika hali njema na katika hali mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa ama uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo Nakupa nadhiri yangu.
Makofi na vigelegele. Naomba kama una pete sasa hicho, mshike mkono wa pete sasa, mkono ule wa kuvalishwa pete. Inua juu, inua juu, inua juu kabisa, inua juu kabisa, inua juu kabisa. Watu waone. Unaenda kuvalishwa pete. Sawa eh? Vumilia usio kanani hii, maana naona una raha. Haleluya. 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 Haya, nyosha sasa mkono. Aha. Tamka maneno haya, sema kwa pete hii
Kwa pete hii
na kupokea we Rahabu uwe mke wangu halali, na iwe ishara ya upendo
nakupokea we Rahabu uwe mke wangu halali, na iwe ishara ya upendo kutoka kwangu, kwamba nitakupenda siku zote.
kutoka kwangu, kwamba nitakupenda siku zote. Pokea nadhiri yangu. Anza kumvalisha taratibu.
Pokea nadhiri yangu.
Inua, mvalisha, valisha kidole kile cha ehe. Ehe, twende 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 twende. Twende twende twende.
Vile vile. Sema mimi Rahabu na kupokea we Ernesti uwe mme wangu wa kunioa kuanzia sasa,
Mimi Rahabu nakupokea Ernest uwe mume wangu wa kunioa kuanzia sasa,
kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa ama uzima, nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa ama uzima, nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Pige Bwana Yesu makofi. Naomba pete. Haya, shika hiyo pete. Wow, makofi na vigelegele jamani. Haya, mshike sasa kwenye mkono wa pete. Inua juu, inua juu, inua juu, inua juu, inua juu, inua juu. Sema mimi Rahabu, kwa pete hii ninakupokea Ernesti uwe mme wangu halali, iwe ishara ya upendo ulio ndani yangu kuanzia sasa.
Kwa pete hii ninakupokea Ernest uwe mume wangu halali, iwe ishara ya upendo iliyo ndani yangu kuanzia sasa.
Pokea nadhiri yangu.
Pokea nadhiri yangu.
Inua juu, mvalishe taratibu, mvalishe, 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 mvalishe jamani, taratibu, taratibu, taratibu. Jamani, sijasikia vigelegele, sijasikia vigelegele. Amen. Mshikane mikono, mgeukie huku madhabahuni. Shikaneni mikono, mgeukie huku madhabahuni. Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninamuunganisha Ernesti pamoja na Rahabu kwa kuwa wamekubaliana katika ndoa takatifu na wamekiri hayo mbele ya Mwenyezi Mungu na mkutano huu. Nasema kwamba hawa sasa ni mume na mke pamoja katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Piga kelele, sema amen. Sema amina. Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu awabariki na kuwalinda katika ndoa yenu ikawe salama. Sema amina. Shikaneni mikono hivyo hivyo, watumishi wa Mungu nawaomba hapa mje tuwaombee baraka hawa. Karibuni watumishi wa Mungu, karibuni, karibuni, karibuni tu. Kanisa simama tuwaombee baraka.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndiwe Mungu na sisi ni watumishi wako Mungu. Mbele yetu, mbele yako Mungu, vijana hawa wamepiga magoti, mtumishi wako amekwisha kuwaunganisha Mungu. Tunawaweka mikononi mwako Mungu, ukawasaidie. Ndoa imekuwa eneo la vita. Naomba Bwana Yesu ukawasaidie vijana hawa, ukawape kushinda kwa damu yako, ukawape kuishi maisha ya Ukristo, ukiwasaidia Mungu. Wewe uliyesema katika kitabu cha Isaya 41 ukisema nitakusaidia, naomba ukawasaidie vijana hawa, naomba ukawasaidie vijana hawa Bwana, ukaende kuwapa watoto wa kike na wa kiume siku zote za maisha yako.
Ziwafikie waliodhani nitashindwa, habari ziwafikie waliodhani sitainuka tena, habari ziwafikie waliodhani sitapona, habari ziwafikie, habari ziwafikie Taarifa ziwafikie na Yesu ninasonga mbele, waliodhani sitainuka, naendelea kubarikiwa, naendelea kuinuliwa, ninaye Yesu jemedari. Walinizika ningali hai kwa maneno yao, wapo waliosema sitainuka tena, wapo waliosema nimeachwa na Mungu, lakini mwaka hadi mwaka ninauona wema wa Mungu, mwaka hadi mwaka ninaziona baraka zake, sijaona kushindwa, ninauona ushindi. Walioniwazia mabaya, habari ziwafikie, walioninenea mabaya, habari ziwafikie. Mimi bado kwa Yesu, oh, mimi bado wapendwa. Jerusalema ikhaya lami ilondoloze.
Amen, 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 amen. Makofi kwao jamani. Amen, amen. Sasa naenda kuwakabidhi vyeti vyao vya ndoa. Naomba